Wa vituo vya matibabu ukisalia kuwa changamoto. Hata hivyo, kaunti hiyo imefanya ufadhili kwa vituo 33 vya matibabu ili kuangazia suala hilo. Majid Hussein na taarifa kamili.
Serikali ya kaunti ya Bungoma imewekeza mradi wa zahanati 33 mpya ili kuboresha huduma ya afya kwa kina mama wajawazito, kwani vifo vya watoto wachanga umepiga kasi katika kaunti hiyo. Katika hafla ya mwisho wa mradi wa afya kwa kina mama na watoto wachanga uliokuwa ukiendeshwa na shirika la E4E katika kaunti ya Bungoma kama njia mojawapo ya kukabiliana na vifo vya kina mama na watoto wachanga katika kaunti hiyo.
We have opened up 33 new dispensaries to offer care to our people within one year. We have moved from 114 dispensaries to 147 dispensaries within one year.
Wakazi wa Bungoma wanashauriwa wakumbatie upangaji uzazi na masuala mengine ya kudhibiti visa hivyo. Mkurugenzi wa ukanda wa Afrika Mashariki, Kati na Afrika Kusini, Kenneth Macharia, amebainisha kuwa mabadiliko ya hali ya anga imeathiri pakubwa masuala ya afya duniani na pana haja ya kubadilisha mbinu ya kusukuma ajenda za afya.
We're taking here, we want to take it forward. We want to speak to our different clients and look at different ways of working. And not the national government, actually even the county government, there's a whole discussion around digitization of health. Now these are areas that we're really looking at, issues of climate and health. I'm sure you're grappling with those same issues in terms of the impact that climate change has had.
Abdimajid Hussein, Look Up TV.